Ligi kuu ya NBC msimu 2021 2022 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mchezo mzito, mchezo mzuri kati ya machampioni watetezi Simba Sports Club dhidi ya Biashara United Mara katika uwanja wa Benjamin Mkapa, timu zote mbili zikiingia katika nyasi za uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ilipatikana katika mchezo wa kwanza baina ya timu hizi mbili, wakati kikosi cha Simba kikiwa na mabadiliko matatu kutoka kile ambacho kilicheza dhidi ya RS Berkane kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, wakati Biashara United Mara kikosi chao kina mabadiliko ya mchezaji mmoja tu aliyekwenda nje ni Collins Opare. Martin Sanya kutoka Morogoro ndio mwamuzi wakati, kocha Pablo Franco Martin akiangalia namna gani ya kuweza kuipa Simba ushindi, wakati ambapo Vivie Bahati akiangalia namna gani ya kuweza kuipa Biashara United ushindi. Sanya, na ndicho ambacho kinapulizwa kuashiria kuanza kwa safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya NBC ni Simba dhidi ya Biashara United Mara, wanajeshi wa mpakani waite hivyo. Katikati ya walinzi wawili Deogratias Jurika anapenya na kupenyeza mpira kwa Atupele Green, anaekewa tena Deogratias Jurika Mafie anaucheza, ni attempt ya kwanza ikistretch mbavu za best corner. Deogratias Jurika Mafie alinyosha mguu wake wa kushoto. Atupele bado na umiliki wa boli. Deogratias Jurika anapunguza tena, Deogratias Jurika, attempt ya pili on target kwa Biashara United. Imara Bombi Nyumbi, Erasto Edward Nyoni cheza pasi moja ya juu akimtafuta Captain Fantastic John Raphael Bocco, picha pasi kwa Peter Banda, weka mpira ndani huku, nafasi kwa Simba bado lakini hajapotea. Shomari Salum Kapombe, Kapombe Sakho! Wanajeshi wa mpakani, mnajua namna ya kupiga kelele, akasikia Pape Ousmane Sakho anasimama na kuwanyoshea mkono mashabiki wa Simba. Pape Ousmane Sakho inaweza ikawa amebadilika mahakama, anaweza kuwa amebadilika hakimu, lakini kesi na hukumu ikawa ile ile. John Raphael Bocco, Captain Fantastic, pasi ya viwango ilikataa kuwa assist ya Peter Banda, lakini ikakubali kuwa ni assist ya Shomari Salum Kapombe na goli la Pape Ousmane Sakho. Biashara United Mara sawa ni wanajeshi wa mpakani, lakini kwata mnapigaje mbele ya Pape Ousmane Sakho? Bao maridadi mno, utatoa lawama za bure kwa James Cleo Satuba. Unaishia kwa Shomari Salum Kapombe, anaekewa mfungaji wa goli Pape Ousmane Sakho. Sakho kwa Shomari Salum Kapombe, weka cross ndani. Oh! Mzamiru Yassin Said, kipi kitatawala kati ya maumivu aliyoyapata na furaha ya kufunga goli kwa Mzamiru Yassin? Simba anapata bao la pili na kushangilia mashabiki wake jukwani. Yuko chini Mzamiru Yassin Said amefunga goli na kupata maumivu, lakini kwa Cleo Satuba maumivu aliyopata ni makubwa kuliko aliyopata Mzamiru Yassin. Pape Ousmane Sakho kwa mara nyingine tena akihusika kwenye build up ya goli. Shomari Salum Kapombe, what a delivery! Mzamiru Yassin Said na kichwa cha kumalizia. Huenda kuna kitu hawakujua Biashara United Mara, kula chumvi nyingi hakutibu kisukari. Bao la pili wakiandika Simba, bao la pili wakiruhusu Biashara United Mara. Pape Ousmane Sakho aliona kwamba anayo nafasi Shomari Salum Kapombe, na kweli akawa nayo, akaweka majalo ndani, na Mzamiru Yassin Said anaogelea na kumtesa mlinda mlango James Cleo Setuba. Feints za maana sana kutoka kwa Pape Ousmane Sakho, cross ya viwango vya CAF kutoka kwa Shomari Salum Kapombe. Mpira kwa Clatous Chora Chama sasa, anaekewa Mzamiru Yassin, amerejea kwenye mtimamu. Mzamiru Nitaka kuitendea haki pasi ya mwamba Lusaka Triple C Clatous Chota Chama, lakini mpira wake unakwenda nje na amecheza kwa Fredi Salulu. Wana presi Simba na wamewini mpira. Pape Ousmane Sakho anamwacha wa kwanza. Pape Ousmane Sakho anacheza cross kwa Clatous Chota Chama. Chama! Njia uliozoea kupita haihitaji kuwa na tochi hata kama ukipita usiku. Pape Ousmane Sakho amefunga bao la kwanza, lakini hili ni la kinyanyasaji mno analofunga Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka Triple C. Satuba akigaragara hajui wapi pa kulala. Mashabiki wa Simba wakipata furaha ya goli la tatu dakika ya 19 kipindi cha kwanza. Amesimama Lame Kinyambaya, amesimama try again. Walifanya pressing Simba, akakosea Fredi Salulu, akagawa zawadi kwa Pape Ousmane Sakho, hajapenda. Sakho akatambuka, akaingia kwenye eneo la hatari, akaweka kwa Clatous Chota Chama. Alichokifanya ni kufanya udhalilishaji. Anaofanya Clatous Chota Chama ni udhalilishaji, na hajafanya kwa mara ya kwanza. Alifanya pia katika uwanja huu huu dhidi ya Biashara hawa hawa, na anaofunga tena Biashara wale wale kwa staili ile ile. Anaonewa huruma mlinda mlango James Cleo Satuba, anaambiwa pole, hawa ni Simba na huyu ni Clatous Chota Chama, mwamba Lusaka. Sio wa kwanza wewe kugaragazwa. Jitambulisha nao tangu anakuja kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Tanzania akiwatumikia mabingwa nchi Simba Sports Club. Hiki ndicho alichokifanya Clatous Chota Chama, na hajakifanya kwa mara ya kwanza. Ameshakifanya sana dhidi ya Biashara na dhidi ya wengine ambao wamekuja hapa na kuadhibiwa naye. Pape Ousmane Sakho akifanya kazi moja nzuri sana. Alirudi utotoni Abdul Majid Yahya Mangalo, akatakata dirisha. Yeye dhidi ya Shomari Salum Kapombe, anacheza Shomari. Pape Ousmane Sakho sasa anajaribu kupiga baskeli. Pape Ousmane Sakho, mwamuzi anasema ngoja kwanza. Yuko chini Shomari Salum Kapombe, amelazimika kusimamisha mpira Martin Sanya ili kupewa uangalizi wa ajali ya kichwa ambao ameipata. Kijadili namna ya kupata clean sheet kwenye mchezo huu, Joash Onyango na Beno David Kakolanya. Hiki ndicho kilichomweka chini Shomari Salum Kapombe. Kuangalia mechi za mtani nao ni utani, ndicho anachokifanya mashabiki wa upande wa pili. Shomari Salum Kapombe yalolipata inamlazimu kuwekwa kwenye machela na kuangaliwa zaidi. Ameingia Israel Patrick Mwenda kuchukua nafasi ya Shomari Salum Kapombe. James Shangara, goal kick. Wameanza fupi, Ramadhan Chombo kwingineko, na sasa akiwa ameibukia kwa wanajeshi wa mpakani, ambapo pia ameonyesha ubora kiasi cha kuitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania na kocha wa timu ya taifa Kim Poulsen. Peter Banda tena, Banda cheza pasi ya kupenyeza kwa John Bocco, bado anamiliki Simba? Hapana, mwamuzi anasema ni madhambi. Tenga mpira James Cleo Satuba. Mafie anamuondoka vizuri tu Mohamed Hussein, Deogratias Jurika, Christian Ziga kwa Ambrose Awio. Ziga Christian anaondosha Henok Inonga Baka Varane. Fas Maganga, Deogratias Judika, goal kick cha uthubutu. Kipenga cha Martin Sanya kutoka Morogoro kinalia kuashiria kumalizika kwa ngo ya kwanza ya mchezo huu. Miongoni mwa wachezaji ambao wana kumbukumbu ya kuwafunga Biashara United katika michezo iliyotangulia. Kabumbu ikianza kwa awamu ya pili, Peter Banda amegeuka na kumwona Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Peter Banda anakuwa kigingi cha Abdul Majid Yahya Isa Mangalo. Clatous Chota Chama katikati ya watu wawili. Huyu ni Chama Clatous Mwamba wa Lusaka Triple C. MK14 offside. Vipo vya kushangaa, lakini si kumshangaa Clatous Chota Chama akiwa kwenye ubora wake kiasi hiki. Peter Banda amepita Mohamed Hussein. Mohamed Hussein bado ao. Mwamuzi asema ni free kick. Chama Clatous kwa Henok Inonga. Goal kick ndani kumtafuta Peter Banda.
Peter Banda inakula nguzo. Hey! Ya Ramadhan Chombo akiuhamisha upande wa pili, anapewa kazi ya kufanya Ambrose Awio kwenye eneo la hatari. Ambrose katika mikono miwili ya Bernard David Kakolanya. Peter Banda alikuwa karibu zaidi kuandika bao la 4 kwa Simba. Piga fataki ambayo ilikwenda kula nguzo, ilikwisha mshinda mlinda mlango James Cleo Setuba. Alibaki kuangalia nini kitatokea, nguzo ikamkatalia Peter Banda, akashika kichwa, ndio akaingia nayo uwanjani. Mohamed Hussein Zimbwe Junior ni foul akicheza Abdul Majid Mangalo, anaitwa nahodha Abdul Majid Mangalo, alikwenda wangu wangu kabla ya James Shangara kwenda kucheza miguu ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Peter Banda alikuwa karibu zaidi kuandika bao la 4 kwa Simba. Piga fataki ambayo ilikwenda kula nguzo, ilikwisha mshinda mlinda mlango James Cleo Setuba. Alibaki kuangalia nini kitatokea. Mabadiliko ambayo wanayofanya Biashara United Mara, akienda bench Atupele Jackson Green, lakini pia akienda nje Fred Salulu anakwenda bench na nafasi yake ikichukuliwa na BM3 Bernard Morrison. Kwizera penyeza pasi nzuri sana, nafasi kwa Ambrose Awio, Deogratias Jurika, ni kona sana wakifanya pasi moja ya akili mno kwa Eric Kwizera, V-pass kutoka kwa Ambrose Awio, lakini mpira wa Deogratias Jurika. Christian Ziga, kona nzuri ndani, nafasi Eric Kwizera, anaambiwa chezeni Deogratias Mafie, mpira wake unadhibitiwa tena. Ramadhan Chombo, mpira wake unaondoshwa. Awio anaingia tena ndani, Ambrose Awio, mwamuzi anasema ni foul, tena ni from behind, anahukumiwa kwa kadi ya njano Gadiel Michael Kamagi ambaye ameingia kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein Zimbwe. Gadiel Michael kicheza ndivyo sivyo kwa Ambrose Awio. Clatous Chota Chama, huyu ni mwamba wa Lusaka. Clatous Chota Chama aliwaambia watu wote mnaenda hamwendi. Ana vitu vingi sana kwenye mguu wake, na kuna muda hata akikosea unaweza ukasema ni vile vitu ambavyo huwa anafanya. Kwa Ramadhan Seleman Chombo, piga pasi ya kupenyeza pembeni kwa Ambrose Awio. Awio Ambrose na mguu wake kushoto, Ambrose Awio, goal kick ya michuano ya AFCON iliyomalizika nchini Cameroon. Ramadhan Chombo amekwenda bench. Mafie, pasi ya nyuma kwa Boniface Maganga. Omar Rashid Chibada anawekwa pasi nzuri kwa Deogratias Jurika, on target la hiyo. Omar Chibada amewekwa mtutobo. Ambrose Awio tena kwa Omar Chibada, cheza pasi ya kupenyeza kwa Deogratias Jurika Mafie, nafasi ile kwa Biashara United. Deogratias Jurika, mwamuzi anasema ni mpira wa kuelekezwa Biashara United. Zikisalia kwa lolote lile kutokea, haya ni madhambi ambayo yalitafsiriwa na mwamuzi Martin Sanya kabla ya Deogratias Judika fanya. Inawekwa pasi ya kupenyeza kwa MK14 Meddie Kagere. Medi na pasi ya ndani huku akitafutwa Gadiel Michael Kamagi. Gadiel Michael, nafasi inapotea, aliweka pasi ya kifua, chest pass. BM3 akatandika MK14 Meddie Kagere, mpira ukachagua kupiga kwenye nyavu za pembeni, akipongeza, anaambiwa nyanyuka. BM3 sasa dhidi ya Boniface Maganga. Bernard Morrison anamfinya mtu, anaondoka tena Bernard Morrison, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty na kadi ya njano anayo tayari Boniface Maganga, lakini huyu anayeonyeshwa kadi ya njano ni Ambrose Awio. Dakika ya 90 ya mchezo, wanayo nafasi ya kufanya kile ambacho walikifanya Septemba 20 mwaka 2020 dhidi ya Biashara United Mara.
Nafasi ya kuandika bao la nne wakipata Simba Sports Club. MK14 Meddie Kagere na jukumu la mkwaju wa penalty. Wana kumbukumbu mbaya ya kukosa penalty dhidi ya Biashara kwenye mchezo wa kwanza, lakini alikuwa ni John Raphael Bocco na si MK14 ambaye ana mkwaju wa penalty kwa sasa. Anaruhusiwa kucheza. Bull Striker MK14 anacheza mlinda mlango. Inasalia kumbukumbu ile ile kwa Simba na kumbukumbu ile ile kwa mlinda mlango James Cleo Satuba dhidi ya Simba. Dakika mbili za nyongeza kumalizika. Meddie Kagere mfungaji wa bao la kwanza la NBC Premier League la Simba msimu huu alilofunga dhidi ya Dodoma Jiji Football Club kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma, anakosa mkwaju wa penalty na kupoteza nafasi ya kuandika bao la nne kwa Simba dhidi ya Biashara United kwenye mchezo huu. Nilikwambia Simba huwa ashibi anatosheka, anaumia MK14 licha ya timu kuongoza matatu. Simba wakifurahi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, shangwe zikiendelea, nyoyo zikibubujikwa na furaha baada ya ushindi wa magoli matatu ambao wanaupata Simba Sports Club. Wakati umiliki wa mpira Simba wakimiliki kwa asilimia 52, Biashara United wakimiliki kwa asilimia 48 katika mchezo ambao wanapoteza dhidi ya Simba kwa mara nyingine tena kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni full time, mabingwa watetezi Simba Sports Club 3, Biashara United 0.